Jiji la New York, Marekani mpaka Nairobi, Kenya, shisha ama huka ni moja ya bidhaa zinazouzika kwa kasi sana. Sio tu kwamba uvutaji wa shisha unazidi kukua kwa kasi katika miji mikubwa duniani, lakini pia ni moja ya vitu visivyokosekana kwenye baa na klabu nyingi maarufu. Je, shisha ni nini na uvutaji wa shisha ulianza wapi? Hakuna uhakika ni nchi gani hasa ambapo shisha ama huka ilianza. Inasemekana katika karne ya 17 huka ilianza kuonekana mitaani katika nchi ya Uturuki. Wengine husema shisha asili yake ni India au Persia. Miaka hivi karibuni shisha imesambaa duniani kote.
Some people said from Persian Empire and Ottoman Empire.
Baadhi ya watu wanasema inatoka Persia na pia ufalme wa Ottoman nchini Uturuki, lakini staili hii ya huka nafikiri inatoka Ottoman Uturuki.
But the hookah style, like this, I think starts from Ottoman Empire. Back the days.
Uturuki ni nchi inayosemwa kuwa ndiyo ya kwanza kuanza kuwa na huka mitaani kwenye baa na migahawa ya kahawa.
It's considered as one of the biggest country that started with hookahs. Open the hookah bars and people come around with each others and have hookahs, tea, coffee.
Shisha ni mchanganyiko wa majani giza, matunda, asali na molase pamoja na mafuta mgando aina ya glycerin. Shisha inapatikana katika ladha tofauti kama vile vanila, chokoleti, nanasi na kadhalika. Unaweza kusema kuwa uvutaji wa shisha ni sanaa.
A lot of people love the way
Watu wengi wanapenda jinsi moshi wake unavyotoka na kwenda angani. Ni kitu kinapendeza sana kufanya.
interesting to do.
Gotta look cool doing
Lazima uonekane vizuri ukiwa unavuta, inapendeza sana ukivuta.
Hapa ni Queens katika jiji la New York. Uvutaji wa shisha katika eneo hili unaloliona ni kitu cha kawaida kilichozoeleka sana. Wengi wa wakazi wa eneo hili ni kutoka Afrika Kaskazini. Eneo hili limejaa baa na migahawa mbalimbali ambayo inauza shisha. Ni katika eneo hili ndipo tunakutana na Labib Salama. Labibu ni mmiliki wa mgahawa wa Egyptian ambao unasemekana ni mgahawa wa kwanza wa shisha Marekani.
I bring the hookah from Egypt.
Nilianza na huka kuanzia Misri. Siku hizi lakini kila mtu anauza huka. Watu walikuwa hawauzi huka eneo hili miaka iliyopita. Mimi nilikuwa wa mwanzo kuleta huka kutokea Misri, lakini iko kila mahala hivi sasa.
Ndani ya baa hii unayoiona unakutana na watu mbalimbali, vijana kwa wazee, wakija kuvuta shisha. Kiasi cha moshi unachopata kwa kuwa ndani ya sehemu hii ni cha kutisha. Waweza kufikiri ni bora kuvuta sigara kwa muda mchache.
Some other flavor.
Kuna ladha nyingi watu wanavuta kwa muda wa saa 6, na hii ni hasara kwa sehemu kwa upande wangu mimi, kwa sababu napenda kuwa na watu wanavuta kwa nusu saa au saa nzima na kuondoka, ili niwe na mteja mwingine. Lakini kuna watu wanavuta na kukaa hapo kwa karibu saa 5 hadi 6.
But some people smoke for 5, 6 hours.
Kama ulivyomsikia Labib Salama, watu huvuta shisha pengine hata masaa 6, na hili ni jambo la kawaida hususan kwa vijana.
Stuff like this is really
Vitu kama hivi ni vitu vya burudani sana, vinaleta mazungumzo na unaweza kualika watu wengine kwenye kundi lako.
To your cipher.
Kind of tobacco that they use.
Aina ya tumbaku inayotumika ni tumbaku iliyo na ladha na inapendeza sana. Ukiwa na bahati ya kuwa karibu na wavutaji, utaona kuwa harufu ni nzuri sana kwa sababu iko na ladha ya matunda ama chokleti, inapendeza sana.
Make it really very, very appealing.
Zedi Khatib ni meneja wa Arabica Tobacco, duka linalouza kila aina ya shisha, na hapa anatueleza kwa kina yaliyomo kwenye chombo kinachotumika kuvuta shisha.
That's the bowl where you carry the tobacco.
Hapa ndipo unapoweka tumbaku. Hii ni glasi ambayo unaweka maji ili kuchuja moshi, na huu ni mrija unaotumia kuvuta, na hii kitu kinaangalia na kulinda hewa.
The air valve in it. And you need the tobacco, you need the charcoal, you need the
Unahitaji tumbaku, unahitaji karatasi ya aluminium na pia mkaa. Kuna staili tofauti na unaweza kutumia bila karatasi ya aluminium, lakini mimi napendelea karatasi ya aluminium.
For the tobacco, you could use Cloud Lotus, you could use screens, you could use like without the foil because a lot of people doesn't prefer the foil.
Hapa ndipo unaweka mkaa na unaweka juu ya karatasi hii, halafu unaweka mkaa juu hapa Na hivyo ndivyo unavyovuta, maana unavuta halafu joto linapika tumbaku na kuvuta hewa mpaka kwenye maji na kuchuja majimaji, halafu inatoka kupitia mrija huu. Inapendeza sana kuvuta na unaweza kuona moshi unavyosafiri katika mrija huo. Hapa ninakuonyesha namna shisha inavyovutwa ili ujionee mwenyewe namna ilivyofanyika kuanzia katika mkaa, birika la maji na huu mrija.
Coming through the pipe.
Inaonekana kabisa kwamba uvutaji wa shisha kwa vijana wengi mijini ni mtindo ambao pia huwafanya waonekane kuwa wanakwenda na wakati.
Me and my friends will go out.
Mimi na marafiki zangu huwa tunaenda baa na kununua huka. Ni kitu napenda kufanya nikiwa na marafiki zangu, kwa hiyo tunanunua huka na tunakuwa na mazungumzo mazuri.
Bring out the hookah and just have good conversation.
Lakini je, ni kweli wavutaji wa shisha wanafahamu madhara yake?
I have heard that.
Nimesikia kuwa saa moja ya kuvuta huka ni sawa sawa na kuvuta sigara 200, lakini sijaona shida yoyote kunitokea mpaka sasa, na sijui sana kuhusu athari za uvutaji wa huka, na kama ninavuta sitapenda sana kujua athari zake.
Adriana Blanco ni mshauri wa masuala ya tumbaku kutoka Shirika la Afya Duniani, WHO.
There is a misunderstanding.
Kuna kutoelewa kuhusu hili haswa kwa watu kufikiri kuwa tumbaku inapitia kwenye maji basi haina madhara makubwa. Lakini hii sio kweli, kwani mrija ule sio tu kwamba kuna kemikali kali, lakini lazima uwe na mkaa wa kuunguza. Kwa hiyo unapata carbon monoxide kutokana na mkaa. Kwa hiyo kiafya huka ina madhara sana kama aina nyingine za tumbaku, lakini watu hawafikiri hivyo.
Tobacco product. So, but people don't think that way.
Utafiti unaonyesha kwamba wakina mama ambao wanavuta shisha wakiwa wajawazito, mara nyingi watoto wao wakizaliwa wanakuwa wadogo, uzito wao unakuwa mdogo kuliko watoto ambao wamezaliwa na wakina mama ambao walikuwa hawavuti shisha. Pia utafiti umeonyesha watoto wanaozaliwa na wakina mama ambao wanavuta shisha wanaweza wakazaliwa kabla ya muda wao wa kuzaliwa. Kwa hiyo mara nyingi watoto wakizaliwa kabla muda wao haujafika wanakuwa wana matatizo ya kiafya kwa sababu mwili wao bado hauko tayari kuingia duniani.
Kama ulivyomsikia Dr. Nyang'anyi, sio tu kina mama na wasichana wajawazito walio katika hatari kubwa ya kuathirika, lakini pia jamii nzima ni kutokana na mtindo wa uvutaji wa shisha.
Kafe ambazo wanavuta shisha, uvutaji wake mara nyingi ni kundi la watu wanavuta pamoja. Kwa hiyo wanatumia the same mouthpiece kuvuta. Kwa hiyo ni rahisi sana kuambukizana magonjwa. Kama mtu ana kifua kikuu au kama ana hepatitis, na unaweza ukaambukizwa kwa sababu wanapokezana kuvuta from the same pipe.
Inaonekana kama uvutaji wa shisha umekubalika katika jamii yetu, pengine kuliko hata uvutaji wa sigara. Swali ni je, dunia inafanya nini kutatua tatizo hili?